By the floods. Residents say they woke up only to find their houses filled with water and crops destroyed. According to Thuku, most of the pit latrines were filled with water and there is fear of outbreak of waterborne diseases.
Haya, ciana gũkũ cirorwo nũ ũrarora.
Kũrona kũhana ta kũniarire.
Usiku wa leo mvua ilinyesha kutoka saa 6 hivi ya usiku na usiku mzima mvua ikanyesha na kulikuja maji nyingi na kukawa na floods. Sasa ng'ombe, kuku zetu zikaenda na mbuzi zetu zilienda nazo, nyumba zote zilijaa maji. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulikutana na shida ya usiku wa leo.
Mvua ndiyo hiyo inaanza kutiririka kutoka Mount Kenya, mito ikijaa, maisha yetu inapinduka, inakuwa maisha hohehahe. Watu walikuwa wanaitwa councilor kitambo, wakuje kuwa ma MCA, ndiye akawatuonea huruma. Tulikuwa tunataabika, kukondisha nyumba ni shinda, wakati mwingine hatuna chakula, ndio tunaona tunasumbuka. Hata wa sasa tunalia tukishindwa ni wapi tuelekee.
Kazi yenye nafanya kubwa ni kuwasaidia wakaaji kuendea ng'ombe na kuwapelekea kuwafungia.
Huyu kijana ndiye tu anaweza kuvuka hii mto, ndio aende atufungie ng'ombe na akuje nazo. Juu sasa hata huku hakuna mahali inaweza kufungiwa.